Sosthenes Ndunguru
Eh?
Kwanza Mandala hii yenyewe umebandua.
Kaina. Hii yenyewe jezi nimevaa ile ya ligi kuu. Hii jezi nimevaa ni ya ligi kuu kwa sababu sisi Simba, labda niwafahamishe kitu kimoja waandishi. Nadhani mna maswali mengi, mna maneno mengi, midomo yenu mnatamani muongee, mnatamani muwaseme Simba hajatoa. Kama mjui tukio la kutengeneza jezi mpya kwa michuano tofauti na ligi kuu, timu ya kwanza dunia nzima ni Simba kama mjui.
Eh?
Yaani timu ya kwanza dunia nzima wabunifu kutengeneza jezi pekee katika hatua za makundi ni Simba Sports Club.
Dunia au unasemea Tanzania?
Hey, wewe Kaina, narudia.
Eh? Unazungumzia duniani.
Narudia. Tembea dunia yote, tembea Liverpool, nenda si Uingereza, nenda si wapi, si nenda wapi, si nenda wapi, si nenda nchi gani, si nenda nchi gani.
Mimi si niko wawili. Bongo.
Timu ya kwanza kutengeneza jezi za makundi au jezi special za michuano special ni Simba. Waliobakia wote wanafanya mfumo huu wa kubadilisha logo. Sisi ndo waanzilishi.
Kwa na nyinyi makundi kule kule.
Umeelewa vizuri? Sasa kama tumeamua kutuliza kichwa, tuna plani, tufikirie kitu gani tufanye ili Yanga pia waige.
Eh?
Mkafanana na wenzenu.
Mkaona kwanza mduli kwenye kubadilisha logo.
Tumetulia, tumetuliza kichwa kwanza. Tumetuliza kichwa kwanza, tunafikiria tuplani nini ili tuanzishe ndugu zetu nao waige.
Ila za msimu huu mkafanyeje?
Kwa sababu sikiza sosi, sasa kwa sababu tumetengeneza jezi kali za club za ligi kuu msimu
Za msimu huu mkafanyeje? Kupitia Spoga Media, Yanga akiokota hata alama moja tu kwenye kundi, tuje tukuulize.
huu.
Mwanaume akachukua alama tatu Zanzibar pale.
Kwanza Yanga wana dhambi.
Kwa nini?
Yanga wana dhambi kubwa, nasikitika.
Ah bwana.
Wameenda katika hali hivi.
Kwa tupate dakika moja ya kusikitika.
Nisikilize, tusikitike wote. Sio jambo la kucheka, tusikitike. Ujue hili ardhi ya Zanzibar ni ardhi tukufu. Watu wanafanya ibada muda wote. Yanga wameenda kufanya dhambi. Wameenda kwa dhulumu Arabu ndani ya ardhi ya Zanzibar.
Dhuluma ipi ambayo mwamuzi hajaiona?
Yaani dhuluma kubwa, wameenda kumloga refa.
Eh?
Yanga amefungwa goli, refa anaenda kuangalia kwenye VAR anaona goli wakati anaona sio goli wakati goli. Ni dhuluma kubwa Yanga amefanya, ni dhambi. Mimi nakwambia sisi tunashtakia tena, hii ikiwezekana mimi naandika barua TFF ipelekwe moja kwa moja iende kafu.
Mwamuzi amerogwa.
Tunashtaki Yanga.
Unaandika wewe?
Ya, tunashtaki dhuluma.
Wewe ni kama nani sasa?
Mimi sisi kama waandamizi.
Wewe kama Eh?
Sisi tuna chama chetu cha waandamizi, mimi ndo mwenyekiti.
Ah, waandamizi Afrika.
Sisi ni watetezi wa mpira duniani na Afrika. Mimi ndo mwenyekiti. Siwezi kuona timu inadhulumiwa katika hali tukufu na sisi tuko hapa, mimi nifurahie kama mwenyekiti.
Wewe ujamaa na Mwarabu umeanza lini?
Sio jamaa, sisi ni waandamizi, chama chetu kinaitwa cha waandamizi, watetezi wa mpira barani Afrika ndio sisi. Mimi ndo mwenyekiti, wote anaonewa.
Yoyote anayeonewa.
Alionewa Ndambwile, mimi nikapambana kalipwa. Mimi nimepambana kalipwa. Si ndio? Nimeona Mwarabu anaonewa ndani ya ardhi tukufu. Siwezi kukubali. Tunaandika barua tunapeleka TFF, tunaenda kwa shtaki kafu. Mimi nakwambia lile goli la Yanga linafutwa.
Kwamba goli la Dube jana sio goli.
Goli la Dube ni goli clear. Kwa nini wadhulumu Waarabu linafungwa goli? Kwa nini wamloge refa?
Kwamba ilikuwa sare.
Kwa nini wamloge refa? Anaenda kwenye VAR eti anaona sio goli wakati goli clear. Kwa utaalamu wako Kaina, unaweza ukanichambulia au wewe source.
Ndio.
Lile goli la waliofunga nani Farabati, lile na vile sio goli.
Faraba.
Wewe hapo kwa utaalamu wako.
Sasa refa akishaamua ni sio goli.
Wamemloga refa, wamemloga Yanga ameenda kumloga.
Eh? Mpaka kibendera.
Na kilichoniuma, no, sikiliza.
Refa wakati kibendera.
Tunapongelea Zanzibar ni nchi tu, yani tunasema ni Tanzania visiwani, sehemu tukufu, watu wengi wanafanya ibada kule. Zanzibar muda wote unakuta misikitini, sehemu tukufu. Hauruhusiwi kwenda kufanya uchawi. Yanga wameenda wamefanya uchawi katika ardhi za Zanzibar.
Wewe umeuona wapi?
Wachawi wamemloga refa.
Umeuona wapi uchawi?
Wamemloga refa.
Ila timu si wanayo?
Timu gani? Yanga wana timu gani?
Imemfunga Farabati.
Ipi? Ipi?
Iliyomfunga Farabati.
Jana umeangalia mpira wewe. Ukiangalia ball position nadhani umeona. Ukiangalia zile tunasema kitaalamu zile pass direction umeona jana. Ukiona empirical formula za uwanjani unaona. Farabati alidominate kila sehemu. Lakini kitu alichokifanya Yanga alichoini kumloga refa. Bila kumloga refa sasa tunaongea mengine.
Ilikuwa inahitaje?
Ile
Ingeishaje?
jana ingepo 1-1, ingekuwa sana amegawana pointi 1-1.
Ah bwana.
Umeelewa vizuri? Sisi wana Simba, sisi kazi yetu tunachokifanya sisi kuhakikisha tunapata ushindi halali. Leo tumekuja hapa uwanjani kupata ushindi halali. Sisi hapo kwa Mkapa uwanjani kwetu.
Mpira dakika 90 Mandala.
Uwanja wetu sisi huu.
Mpira dakika 90 Mandala.
Wewe sikiliza, wewe ule uwanja wetu sisi ule pale umeona?
Kwa Mwaloni mnajiita.
Sisi wenyewe sisi uwanja wetu ule pale. Mkapa kautengeneza ule uwanja kwa ajili yetu sisi, sio mwingine. Simba Sports Club, Mkapa katoa zawadi kwa Simba.
Uwanja wa Taifa bwana huo.
Waliobaki wote wapangaji. Tumeweka si tangazo kwenye uwanja, tumeweka tangazo. Sisi tumeweka tangazo. Tumesema kama una uhakika kwenda robo finali hama. Hama. Kama una uhakika kufuzu robo, hama.
Kumbe ndo sababu.
Wamehama. Nimedondosha hadi mic. Hizi zote ni hasira. Zote ni hasira.
Huna uwezo, hama. Ondoka. Wameondoka, wameenda kwao, tumebakia wenyewe, men alone. Wazee wa show. Kwa ngoja, ngoja.
Sawa, Mandala jifunge mwenyewe hapa, jifunge mwenyewe hapa.
Kaina ngoja. Yanga haina mvuto. Haina mvuto, waandishi hawaendi. Kaenda Michael Mzumbe peke yake. Kwenye bote kaka Michael tu hivi.
Usituchonganishe Mandala. Hebu jifunge mwenyewe mchezo huu wa leo.
Hamna, wao ulienda. Wao ulienda ngoja. Kaenda ulienda.
Timu imeenda.
Wewe umeenda.
Timu imeenda.
Hamna, ndio mwana Michael Mzumbe tu kwenye boti. Haina mvuto timu, haina chochote. Sio chochote.
Usituchonganishe sisi na Yanga.
Timu haina mvuto. Haina content, haina chochote.
Usituchonganishe Mandala.
Utaposti nini? Utaongea nini? Njoo, njoo.
Unaposti Pacome bwana.
Pacome kafanya nini? Sikiliza, naona hii mijadala inaendelea eti Pacome. Hakuna aliyejenga historia kwenye ligi ya klabu bingwa kutoka Tanzania kama Clatous Chota Chama. Hakuna.
Wanataka kumuingiza Pacome sasa.
CV ya Pacome huwezi kumfananisha na Mwamba Lusaka Chama. Yeye ndo ana tebo kubwa, yeye ndo ana tunasema progress kubwa kimataifa international.
We.
Chama Clatous huwezi kumfananisha na Pacome. Pacome ni mchezaji wa daraja la kawaida, ni mchezaji wa kawaida klabu bingwa. Hawezi kumfananisha na Chama Clatous. Ndio mchezaji pekee kutoka Tanzania ardhi yetu mwenye status kubwa klabu bingwa.
Kwa pale Simba yenu ukiangalia kuna mtu unamfananisha na Pacome?
Morris Blam, Gravity Person, People, Lucifer.
Bwana tunazima makameramani, kameramani.
Oya, ni usizime. Wewe ngoja, ngoja, ngoja. Narudia. Morris Ibrahim, Gravity Person, People, Gravity.
Pacome ingi ndani hapa.
We mtaalamu huyo baba.
Pacome ngapi pale?
Kwanza unaelewa kitaalamu huyo.
Kuna Pacome ngapi?
Hiyo unaelewa ni Mungu Kiingereza.
Hebu rudia. Hebu.
Anaitwa Morris Ibrahim, Gravity Person, People, Gravity. Yaani kuna kitu ukisoma ukitumia science, maana mpira ni science.
People gravity.
Yeah, gravity. Ukitumia science kwa sababu football is a science. Kuna kitu kinaitwa force, gravity force. Ndio ile pale yule Morris Ibrahim. Gravity force, person, people.
Pacome wangapi pale?
Yaani yule Morris Ibrahim peke yake alichomshinda zaidi Pacome umri. Inawezekana viwango vinafanana lakini Morris ana umri mdogo, hana power. Kuna kitu kinaitwa power, passion. Yule mtaalamu mdogo wangu unacheka. Niambie.
Sawa.
Dube kasafisha nyota jana.
Dube sio mchezaji mbaya. Labda niwaeleze, Dube sio mchezaji mbaya, ila ndani ya Yanga wanamloga. Mle mle ndani ya Yanga wanalogana. Wamemloga, yani Dube karogwa. Mle mle ndani ya Yanga wanalogana, wanagombania namba.
Kwa anasema mchawi wake alibaki daa huku.
Hamna wachawi, yani mchawi yupo ndani ya Yanga mle mle. Hamna mchawi.
Na uliobaki daa wewe Mandala.
Nani mchawi yupo mle mle ndani ya Yanga?
Usikute wewe ndo mchawi wa Dube.
Yupo, kuna mchezaji kabaki daa yupo wa Yanga ndio anamloga Dube.
Wewe sio mchawi wa Dube.
Ah, sio sisi hatuwezi kumloga Dube. Si Dube tumloga nini? Mimi nimsikiliza msemaji wa Azam. Dawa ya Dube ili acheze afunge, wamuongeze mshahara. Nilimsikiliza.
Kwamba alipwe au?
Wamesema yani sisi kipindi anacheza Azam, ukimwona Dube afungi, dawa tuliona ili afunge, tukamuongeza mshahara, tukamuongeza na miaka. Ndio ili afunge. Kwa hiyo dawa yake ndio hiyo tuliambiwa sisi. Ndio mganga alichokisema. Umeelewa vizuri?
Wewe uliajuaje?
Lakini sisi waandamizi wataalamu wa kufukunyua.
Kwa hiyo umeenda kwa mganga kumchungulia Dube.
Wazee wa kufukunyua, tumefukunyua tumegundua kwamba Dube pale kuna mtu anapiga misumari pale pale ataka namba pale pale. Yaani anamtafuta mchawi, mchawi yuko pale pale Dube.
Nani hapa hapa au wa kigeni?
Yupo, hatutoi siri. Ndani ya Yanga ndo kuna mchawi wa Dube. Ndani ya Yanga ndo kuna wachawi waliobakia wote wanalogana wenyewe kwa wenyewe wanagombania namba.
Sawa, Mandala, nataka ujifunge mwenyewe mchezo huu wa leo. Umetamba sana kwamba nyinyi hii ndio michezo yenu, nyinyi ndio mambo yenu ambayo mlioyazoea. Vipi sasa ikija ndivyo sivyo leo Mandala, tukutafute ama tukuache?
Sikiliza. Unajua nyinyi kwa nini waandishi labda sio kama muipendi Yanga. Mnaipenda sana, mnajua sana Yanga kuna content. Kwa nini katika michuano hii muifuati? Kutokana na Simba ishajieleza tayari kwamba katika michuano hii Simba na status gani. Kuna kitu kinaitwa, kuna different, big different between, kitaalamu sasa wanatumia vyeti.
Wewe?
Big different between quality na ubora.
Ubora sasa umelia.
Usibishe, usizime mic wewe. Mzume usizime, usizime, msizime.
Quality ni nini?
Mtakuwa mpate elimu.
Ubora ni
Mtakuwa mpate elimu, usizime. Mimi najua nyinyi elimu zenu ziko chini. The big difference quality na ubora.
quality ni nini? Ubora nini? Ni nini vitu?
Tunapoongelea ubora, ukiangalia katika vilabu bora 10 vya Afrika, kuna timu ni bora lakini haina quality kwa msimu huo.
Yaani quality na ubora
Nisikilize. Nyinyi mnashinda, mnajua mniulize mimi utaalamu. Katika vilabu 10 vya Afrika kuna timu utakuta bora ipo katika ubora vilabu 10, lakini kwa msimu huu kipindi inacheza haina quality.
ila ina quality.
Kwani quality ni nini?
Mfano, nakupa mfano rahisi. Umeona Wydad? Wydad wana ubora katika vilabu 10 upo nafasi ya 7 si ya ngapi. Lakini ukiangalia sasa hivi uwanjani quality yake poor quality. Huo utaalamu poor.
Quality ni nini Mandala ulioacha hapa?
Yaani quality tunaongelea, yani tunapoongelea quality ya timu, nyinyi mnajua quality ni ubora. Quality ya timu ni ile energy ya mchezaji mmoja mmoja ndio inatengeneza combination of quality.
Na
Unapoongelea ubora ni klabu inavyokuwa bora kwa mfumo kwa kipindi hiko. Ndio maana unaweza kuambiwa klabu namba 1 bora.